Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wakiongozwa na makamu wa rais wa TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji, viongozi wa kamati mbalimbali za Yanga, wanahabari, wanachama na washabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sasa tunaingia rasmi kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi ya mpira inapaswa jezi ya mpira iwe ni jezi ya mpira. Haipaswi jezi ya mpira ifanane kama na kitenge cha kutoka ughaibuni. Hatujaweka nazi wala korosho wala pikipiki, hakuna hata pikipiki mule. GSM kwa ukubwa wake na Young Africans kwa ukubwa wake, jezi yetu ingekuwa hata rangi haionekani, tungetaka kuweka mabaka mabaka mule, lakini tunajua hii ni jezi ya mpira na ni jezi watakayovaa wananchi. Sasa mgeni rasmi, my brother, director wetu wa michezo nchini, kakaangu Yusuf Singo, ndugu yangu Senzo, tumetoka mbali, kakaangu Haji na ndugu yangu Hersi, naomba wapite nyuma tayari kuzindua jezi. Na leo hii Watanzania wanashuhudia jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa katika historia ya vilabu vya soka nchini, kwa design yake, quality yake na kila kitu ambacho kipo ndani ya jezi hiyo. Karibuni sana brother Sheria, naomba waongoze na tufocus kuangalia hapo, tukishuhudia jezi kubwa kutoka kwa club kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio jezi ya football. Naomba tupige makofi kwa wingi wakati jezi itakapokuwa inaonekana hapo na ikiwa inazinduliwa. Na sheria baadaye atakuja kutuelezea hizi kit kama alivyosema Hersi. Mabibi na mabwana, wakati tunasubiri haya haya haya, jamani, makofi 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 tafadhali. Naomba tupige makofi kwa wingi. Mabingwa wa kihistoria wanazindua jambo lao. Makofi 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 kwa wingi tafadhali. Kuna maswali? Nauliza, kuna maswali?
Kuna maswali? Sasa tushazindua rasmi jezi. Hapo kuna jezi ya nyumbani, kuna jezi ya ugenini, kuna third kit kama kanuni zinavyotaka, lakini kuna jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Asanteni sana, naomba tupige makofi kwa wingi